Naam, karibu tukupitishe kunako taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya kumaliza mchezo wa Kariakoo Derby, Simba na Young Africans zote zimehamishia nguvu zao kunako michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wameondoka nchini na kikosi cha wachezaji 23 kuelekea nchini Botswana, ambapo watacheza mchezo wa awali wa mtoano dhidi ya Gaborone United, mchezo ambao utachezwa Septemba 20, 2025. Simba wameelekea Botswana kupitia nchini Afrika Kusini, na mchezo huu wa Simba utachezwa saa 2 kamili usiku kwa saa za Tanzania. Na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans nao wameondoka nchini hii leo baada ya ushindi wa 1-0 dhidi ya watani wao Simba hapo jana. Wao wameelekea nchini Angola ambapo watacheza dhidi ya Wiliete Sports Club. Yanga wameelekea Angola wakipitia nchini Ethiopia. Mchezo huu wa Yanga utachezwa Jumamosi Septemba 20 saa 12 kamili jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Wakati huo wawakilishi wa Tanzania kunako kombe la shirikisho barani Afrika Singida Black Stars na wameondoka nchini hii leo kuelekea nchini Rwanda ambapo watacheza mchezo wa mkondo wa kwanza dhidi ya Rayon Sports, mchezo ambao utapigwa saa 12 kamili jioni kwa muda wa hapa Tanzania. Singida Black Stars chini ya kocha Miguel Gamondi wameondoka nchini na kikosi cha wachezaji 26, ikiwa ni kwa mara ya kwanza Singida wanashiriki michuano hii. Wakati wa wawakilishi wengine kunako kombe la shirikisho barani Afrika Azam FC na wenyewe pia watacheza siku hiyo hiyo huko nchini Sudani Kusini ambapo watamenyana na wenyeji wao El Merreikh Bentiu ya Sudani Kusini saa 11 kamili jioni. Na tuangazie taarifa mbalimbali za kimataifa. Klabu ya Real Madrid imethibitisha kuwa mlinzi wao wa kulia Trent Alexander-Arnold amepata majeraha ya msuli wa paja ya mguu wake wa kushoto. Taarifa ya Real Madrid walioitoa hii leo Jumatano haijasema Trent atakuwa nje kwa muda gani, lakini kumekuwa na ripoti kuwa beki huyo raia wa Uingereza anaweza kukaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki tatu. Trent alipata majeraha hayo jana usiku dakika 4 tu ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League, mchezo ambao Real Madrid walikuwa wenyeji wa Marseille ya Ufaransa. Real Madrid walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika dimba la Santiago Bernabeu. Lakini katika mchezo huo Real Madrid walimaliza pungufu baada ya beki wao wa kulia Dani Carvajal ambaye aliingia kuchukua nafasi na kuoneshwa kadi nyekundu. Kwa upande wa matokeo ya michezo mingine ya ligi ya mabingwa barani Ulaya iliyochezwa jana, Arsenal waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Athletic Bilbao. Union Saint-Gilloise waliifunga PSV Eindhoven mabao 3-1. Benfica wamefungwa nyumbani mabao 3-2 dhidi ya Qarabag FK, huku Juventus dhidi ya Borussia Dortmund mchezo ulitoka sare ya mabao 4-4, huku Spurs wao wakishinda goli 1-0 dhidi ya Villarreal. Ratiba ya michezo ya leo, michezo sita ambayo itachezwa: Olympiacos watacheza dhidi ya Pafos FC, Slavia Praha wao watacheza dhidi ya Bodo Glimt, na michezo hii itachezwa saa 1:45 usiku. Saa 4 kamili usiku itachezwa michezo mingine minne: Ajax dhidi ya Inter Milani, Bayern Munich watakaribisha Chelsea, Liverpool wao wapo nyumbani dhidi ya Atletico Madrid, na mabingwa watetezi PSG watamenyana dhidi ya kikosi cha Atalanta. Na kwa kumalizia taarifa za kimataifa, kocha Jose Mourinho anahusishwa kujiunga na klabu ya Benfica nyumbani kwao nchini Ureno. Kwa sasa Benfica inatafuta kocha mpya baada ya hapo jana kumfuta kazi kocha Bruno Lage baada ya timu hiyo kufungwa mabao 3-2 dhidi ya Qarabag FK kunako mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Baada ya kumfuta kazi Bruno Lage, rais wa Benfica Rui Costa amesema wanahitaji mpaka siku ya Jumamosi tayari kocha mpya awe amepatikana, lakini pia hakuna kocha yeyote ambaye wamempendekeza licha ya kuwepo uvumi wa kocha Jose Mourinho kuhusishwa na kibarua hicho. Wasifu wa kocha Benfica: anapaswa kuwa kocha mshindi, kocha atakayebeba ukubwa wa timu, kocha mwenye uwezo wa kubeba mahitaji ya timu na kushinda makombe. Hakuna haja ya kutaja majina, hakuna kocha aliyetajwa mpaka sasa kuwa ndiye kocha mpya Benfica, amesema rais wa Benfica Rui Costa katika kumnukuu. Kwa sasa Jose Mourinho hana kazi baada ya kufukuzwa kazi kunako klabu ya Fenerbahce ya nchini Uturuki Agosti 29, 2025. Mourinho aliwahi kuifundisha Benfica kwa muda wa miezi mitatu kabla ya mabadiliko ya rais wa klabu hiyo kutokea na yeye kwenda FC Porto ambako alipata mafanikio ya kushinda makombe 6 ikiwemo ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, na baadaye akatimkia Chelsea, kisha Inter Milani, Real Madrid, Chelsea, Manchester United, AS Roma na Spurs. Hivyo ni miaka 21 imepita tangu Jose Mourinho alivyoondoka Ureno akiwa kocha. Swali ni je, atarejea tena kwenye ardhi ya nyumbani kwao? Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Brain Mpogole wa EATV.